Kuko siku tunapata, siku ingine hatupate. Tunavumilia, batoto habasomaki juu ya pesa, hatuna pesa za kulipa kwa masomo.
Na kuhusu kula inakuwaje yani?
Kula ni kukula kushida, isha iko ngumu. Tunakosa kazi, mupokero waisha itosha. Tunaenda tuko mingi mu Banyankole tuna.
Kazi yetu ni kukuonyesha kile ambacho jamii zetu zinapitia Afrika, sio Afrika tu, sehemu yoyote ile ulimwenguni. Na leo tupo Uganda Nakivale, ambapo tuliona ni vema sana kukusogezea matatizo na mambo magumu ambayo wanapitia wakimbizi kwenye kambi ya Nakivale nchini Uganda kutokana na hali ya maisha, kutokana na misaada kusitishwa na mambo mengine. Sasa atajieleza mwenyewe mama kuhusiana na hali ambayo wanapitia. Jambo mama.
Jambo.
Unaitwa nani?
Mie naitwa Eugenie Niyonsenga.
Hapa kambini una muda gani yani toka umefika hapa kambini, miaka mingapi hivi?
Miaka 9.
Miaka 9.
Mm.
Sana. Ni hali gani ambayo unapitia hapa kambini kwa sasa hivi, labda kuhusiana na watoto kusoma, maisha halisi, labda kula na matibabu inakuwaje?
Maisha iko ngumu. Tunakosa kazi, mupokero waisha itosha. Tunaenda tuko mingi mu Banyankole tunakosa kazi, tunarudia. Kuko siku tunapata, siku ingine hatupate. Tunavumilia, batoto habasomaki juu ya pesa, hatuna pesa za kulipa kwa masomo.
Na kuhusu kula inakuwaje yani?
Kula ni kukula kushida, kama haupate unavumilia, kama unapata banakula hiyo kidogo wanapata.
Na mpaka upate hicho chakula unafanyaga kazi gani?
Ya kulima mu Banyankole.
Yaani unaenda kuwalimia watu, kusaidia kulima, unapata chochote kitu.
Ndiyo, na saa inatoka sianawa.
Na hapa unapoishi mazingira?
Mazingira mai hakuna, makara hatuna, tunateseka maki.
Na naona lakini pia na mazingira ya nyumba yalivyo.
Na nyumba inavuya, tunakosa cha kufanya.
Yani ni kitu gani ambacho labda unaweza ukahitaji kusaidiwa kutokana na hali ambayo unapitia, kwa sababu umesema msaada sasa hivi hawatoagi tena, ile kugawa chakula na mambo mengine hakuna tena.
Tuwezi pata za kulipia masomo wanatusaidia na za kujenga nyumba, Mungu akasaidia.
Labda kama mtu anahitaji kukupa labda mtaji, inaweza kuwa ni sawa.
Ni sawa.
Sasa mama, tumesikia changamoto yako, lakini vipi kwa watu wengine hapa kambini mnavyoishi, nafikiri kwamba hii hali ambayo mnaishi ni nzuri kweli?
Ni mbaya.
Mbaya. Makazi tofauti na huko kulima, ukikosa kulima?
Nikipata uchuruzi naweza churuza, lakini sasa sina mtaji ya kuanzia, Ndio shida.
Ndio shida.
Unaenda unapata 5,000, 5,000 naishi.
Hivi kuna siku unaweza ukaamka na hujui utakula nini?
Unalamuka hauna cha kufanya munyumba, unaikara mpaka Mungu atasaidia.
Pole sana mama yangu.
Ndiyo.
Haya, kama unavyosikia maelezo kutoka kwa mama yetu kwamba hali ambayo anapitia sio nzuri, kwa sababu nyumba yake hii unavyoiona, labda kameraman haje atuonyeshe namna ambavyo hali ya nyumba ilivyo. Na ukiangalia hapa mazingira halisi kabisa ya nyumba namna ambavyo ilivyo, unaona kabisa haya ni mazingira ambayo hayaridhishi. Sasa kutokana na hiyo, mtu yeyote ambaye unaweza kuwa na moyo wa kusaidia, unaweza ukatazama mazingira haya hapa, namna ambavyo yalivyo ya hapa ambapo mama anapoishi, utaona kwamba kidogo hayaridhishi. Kuna mazingira ambayo sio sawa na sio salama kwa binadamu. Kwa hiyo kama unaweza kuwa na chochote cha kusaidia, namba ipo kwenye screen, unaweza ukashare na sisi na Mwenyezi Mungu atakubariki pia. Mimi ni Abdul Juma na nimekuja kukusogeza kwa jamii kwa ajili ya kuonyesha namna ambavyo watu wanaishi kwenye kambi ya Nakivale.